الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك من ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تخرجنا من هذه الدنيا إلا وأنت راض عنا يا كريم. بسم الله يركينا والله يشفينا من كل داء يؤذينا ومن كل عين ناعنين. بسم الله يبرنا من كل داء يشفينا ومن شر حاسد إذا حسد من شر كل ذي عين. نعوذ بكلمات الله تامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين ولامة. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد. أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وبعد. Awali ya yote Waislamu, leo somo letu linatisha kidogo, linafezehesha kidogo, lakini ndio ukweli wa mambo. Hakuna kitu kikubwa leo kama elimu ya kujua jambo, hasa ukalijua na undani. Na kukosa elimu ni utumwa. Mtu akikunyima elimu ya jambo, anataka akufanye mtumwa katika jambo lile. Na ile umuhimu wa elimu, unaambiwa itafute elimu hata kama mdomoni mwa nguruwe yule aliyokuwa najisi, lakini kama pana elimu pale, basi nenda kakae. Na elimu inapatikana kwa njia nyingi: kukaa chini, kufungua vitabu ukasoma, au kuandamana na watu wa ilmu, au kuwapenda, au kusikiliza. Tena anayesikiliza anaweza akawa na elimu kubwa kuliko yule ambaye anakaa darasani akasoma, kwa sababu anayesoma anaweza akasoma kwa shekhe mmoja, atasoma elimu yake, lakini anayesikiliza akasikiliza ya yule, akasikiliza ya huyu, kichwa chake kikiwa kizuri, anaweza akamuuliza hata Shekhe Sali akashindwa kulijibu. So ukasikia kwa shekhe mkubwa kuliko yule shekhe alomwona pale. Kwa hiyo Kusoma si lazima tu, lazima kwamba kila mtu akae, japo kuna umuhimu, lakini kusikiliza, wallahi tunapata elimu. Mtihani hata kusikiliza upendi, huo ndo mtihani. Sasa muombe Mwenyezi Mungu, umeshindwa kupiga goti, uwe na hamu ya kusikiliza. Na mbona wamesikiza waliosikiliza na wameongoka. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhu fahimu almaqsad, walisikiliza na wakafahamu. Kwa hiyo nasi tukisikiliza inshallah tutafahamu. Leo tutajifunza dalili za kifo. Mtu akiwa anakufa, baadhi wasema kuna dalili takriban 40, wengine chini ya hapo, wengine zaidi ya hapo. Hizo dalili ukiziona hizo ni hatari kubwa, na hizi ni muhimu sana kuzijua. Ibakie sasa ile amri ya Mungu saa ngapi? Dalili za kifo kujulikana zipo, lakini alichokisema wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, ni nafsi tu haijui ardhi gani itafia. Lakini dalili za kumtabiri huyu anakufa zipo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam umma mzima ukautabiri, na ule utabiri wao haukurudi nyuma, umemkuta yeye na familia na sahaba zake. Asema amaru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri waliopewa ummati wangu ni miaka 60, ni miaka 70, ni wachache mno watakaozidi hapo. Yeye kweli alipofika 63 kafa. Sahibu yake Abubakar ni Siddiqi miaka 63 kafa. Mkewe Saida Khadijatul Kubra miaka 65 kafa. Imamu Shafi 52 54 kaondoka. Imamu Maliki hivyo hivyo basi. Lakini ukitizama mjomba wangu, mjomba wako na sisi, hizi ni ishara na ndo hali ilivyo. Sasa kuna dalili hizi ukimwona nazo mgonjwa ni hatari kubwa, na kuna faida sana kuzijua hizi dalili, wallahi faida kubwa, kwa sababu dalili hizi maluni Iblis anaziona, anazijua, na akishazijua, kwa sababu wewe elimu hii imekupita, anaanza kukuletea matendo mabaya ili ufe vibaya, kwa sababu ahadi yake aliomba, rabbi andhurni ila yaumi yub'athun, Mwenyezi Mungu nicheleweshe kufa. Mwenyezi Mungu subhanallah, be innaka anta minal mundharin, takuchelewesha kufa. Fabima aghwaitani, kwa vile nilivyopotoka, walivyonipotoa mimi nishapotoka, la uzayinanna lahum, nitawapambia maasi, batili, uovu, na wataingia kichwa kichwa, labda wale waja wako minal mukhlasin, wenye usafi na ikhlasi, au nitawashindwa. Na watu wengi duniani ni waibilisi. Sasa hizi dalili hizi utamwona mtu kaenda kufa kafia baa, waliyadhu billah. Ibilisi alimtegea mtego, sawa aliona zile ishara. Sasa lazima sisi tuanze kujua, kwa sababu viumbe ukiacha shetani tu, ukiacha jini tu, hata wadudu hawa, ndege hawa wanajua dalili za mtu kuondoka. Huyu baada ya siku mbili atakufa, wanajua. Na si kwamba wanajuaje, ni kawaida tu, si kwamba kwa sababu ni wanyama, vile walivyoumbwa.
Unajua wanyama hawa wanawinda kutokamana na harufu pia. Unaweza ukatoka huko mbali, simba kasha kusikia, jini kasha kusikia. Hii harufu anaitumia sana. Sasa kuna mnyama bundi, na bundi anaingia katika mamali ya saa nyingine, kwa sababu ananyonyesha. Unaweza ukamwita ndege kwa sababu anapaa, lakini kwa sababu ananyonyesha pia unaweza ukamwita mnyama. Ana hizi sifa mbili. Basi bundi yule huwa anakuja katika mji watu wanaoishi, na akisha kuja pale anaanza kulia wuu, zile sauti zile, watu wasema hatari hii. Na siku mbili tatu habahatishi, lazima mtu aondoke mji huo. Sasa itikadi ya wengi kwa kukosa maarifa, wanaamini ndege yule ni mchawi. Huo uchawi kapewa na nani? Si mchawi, si mchawi kabisa, wala hajui ghaibu. Isipokuwa binadamu ana zile seli hai za damu mwilini. Sasa zile seli, mtu akiumwa sana, mtu hawezi kufa mpaka zile seli hai zipoteze maisha. Zile ni kinga za mwili, ndio CD4 zenyewe. Zikishuka ni hatari, mtu anakuwa hoi. Kuna seli hai nyekundu, kuna seli hai nyeupe, kuna seli hai sahani. Sasa mtu akiumwa zinaanza kufa kidogo kidogo. Sasa zikianza kufa, hata kama ni kilomita 1000, ndege bundi anasikia harufu ya kufa seli hai za mwanadamu. Zile kinga za mwili zikianza kufa anasikia, na akisikia inawezekana ni hapa mpaka Kibaha, akasikia kuna harufu ya binadamu, seli hai zimekufa, kwa hiyo hana maisha. Kwa hiyo yeye anasafiri anakuja mpaka ule mji wa mgonjwa. Yeye ana akili yake kwamba huyu akifa nitapata kule ule mzoga wake. Yeye anakuja kwa ajili ya kudonyoa nyama ile, na kweli ni ishara mbaya. Akija pale, kwa sababu ni ndege, atalia. Halii kwa ajili ya uchawi, analia tu kwa sababu ndege ni kawaida yao kulia, ndio sauti yao. Siku mbili tatu mnasikia inna lillah, ambia tulimuona bundi. Hapana. Kwa hiyo pia umeona alama hii. Katika alama zetu tumeongeza nyingine. Miongoni mwa dalili za mgonjwa kufa ni kutokewa na ndege bundi. Mikoani ndo sana, kwa sababu kuna mapori, huku wako mbali mpaka Kibada, lakini wangekuwa humu ungewaona sana, ungewaona. Hii ni ishara hii. Anaweza kumfuatilia binadamu mpaka mwendo wa wiki nzima na habahatishi, na huyu mtu ataondoka. Unajua hakuna mzoga unaotoa harufu duniani kwa kasi kama mzoga wa binadamu. Ndio pale yasema thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu ni muungwana, anavaa, anapendeza, anapaka perfume zake, akipita na mwanamke, akipita na gari, kama hafi. Lakini shekhe akifa, wallahi anamshinda samaki. Si mnamuona samaki? Hana harufu kali yule, hana harufu kali kabisa. Samaki unamkuta wa wiki, lakini hawezi kuwekwa hapa msikiti mzima mkakimbia. Mnakimbia jamani nini? Ni nyama na mnakula samaki wa jana wa juzi, kama hajachina saa nyingine na anachina, kuchina ndo kuharibika, na mnakula. Ng'ombe kachinjwa juzi na mnakula. Sasa awekwe tu sehemu za baridi baridi tu, mshai kuona da ng'ombe huyu kafa jana, harufu yake habari kubwa, hakuna. Lakini binadamu wa jana, Allahu akbar, binadamu akutwe sehemu ameharibika, unaweza ukazimia. Angalia maiti zetu zinazoletwa msikitini, anakoshwa na kafur, anawekewa sidri kila saa, mapafyumu, miski. Lakini mnasemaje? Mnasikia harufu saa nyingine, mnasikia harufu. Kwa binadamu yeye ana harufu kali kuliko wanyama wote, kuliko nyoka, kuliko chochote. Sasa saa nyingine anaweza akaumwa tu akaanza kunuka, na binadamu ananuka tu. Acha haya mambo ya kufa. Angalieni, sisemi kuonea, hata haja ya binadamu inanuka kuliko ya mnyama. Huwezi kupita sehemu kabisa eti ng'ombe wamejisaidia sana shekhe pale, mbuzi wamejisaidia, Allahu akbar. Hapana, tena kile kinyesi cha mbuzi unabeba na ni mbolea na hakuna karaha, si ndio hivyo jamanini? Saa nyingine binadamu mtoto mchanga anajisaidia mpaka sasa, ha, huyu tumbo lake liko salama huyu. Angalia udhaifu wa mwanadamu. Binadamu mwingine uishi naye kama hapaki perfume. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasisitiza watu kupaka mafuta uzuri. Kuna binadamu ana jasho kama kinyesi cha kuku. Ng'ombe yule haogi shekh mpaka anyeshewe na mvua. Ushai kumuona ng'ombe akapita, ng'ombe ananuka jasho? Ushai kuona hivyo? Wewe usioge siku mbili uone habari yake. Naam, binadamu asipopiga mswaki balaa. Mke na mume kwenye faragha kunatoa harufu. Mbaba saa nyingine korodani zina harufu kali, hausikii kwa sauti zako mwenyewe. Kiwa si msafi, habari yake kubwa. Huu ni udhaifu wa mwanadamu kwamba asilinge, asilinge. Hata chanzo cha kupatikana kwake Allah anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, hamjaumbwa nyinyi kwa maji? Akusema maji ya kawaida dhalili. Nani atakataa si maji dhalili? Nani atakataa maji ya uzazi ni maji ya heshima? Nani? Yashike umdondoshee mmoja mguuni tu uone balaa lake, habari kubwa. Lakini yale ndo unaitwa fundi, ndo unaitwa baba, ndo unaitwa bosi. Allah sana simanga, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Mwanamke mrembo akipita hapa kama hafi, jeuri, kiburi na hata kuswali hataki. Lakini ametokana na maji gani jamanini? Hakuna aloshushwa, wote tulokaa hapa ni maji yale yale mabaya, hutaki hata kuyafikiria. Si ya mtu, hata yako huwezi kuchezea. Lakini na ubora tuliokuwa nao, asilia yetu ma'im mahinun, tumetokamana na maji dhalili. Yanaitwa maji lakini hakikatan si maji. Unaweza ukanywa yale, unaweza ukafua yale, huwezi. Mimma mahin. Lakini Allah akasema thumma sabila yassara. Kijua binadamu kadondoshwa sana, hana lake. Tupu mbili zinazotoa najisi zimeshirikiana, amepatikana. Na kila alozaliwa hiyo njia tukaifanya nyepesi, akapita hivi. Sasa binadamu, Allah amekataa martaba zetu, kakataa vyeo vyetu, kakataa umaarufu wetu. Yeye alichokubali ni kitu hichi, inna akramakum indallahi atqakum, mwenye heshima kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu tu. Ukiwa mcha Mungu wewe ndo umeukata, wewe ndo una heshima. Lakini niseme neno la ukakasi, kama si mcha Mungu we mpuuzi tu, na miongoni mwa upuuzi wako utashushwa chini kuliko wao walio chini. Miongoni mwayo utanuka.
kuliko hata wanyama. Wengine wanasema thumma radadnahu asfala safilin, chini ya walio chini utazeeka, utakuwa kama mtoto. Ulikuwa unajiona unaweza ukambeba mtu ukampiga ngumi ukaua, baadaye unakuwa kibabu, hata ule mkongojo wenyewe kazi, unatetemeka miguu yote, na hata likitokea balaa wazee hawezi kukimbia, ndio kuishiria tena tena. Allah alivyokuwa fundi shekhe, mpaka yale meno unanyang'anywa. Umeona hiyo habari? Sasa jukuu zangu. Asemaje babu, amusikii? Sasa hawezi hata kusema sasa, meno hakuna. Ardhala al-umr. Tujipambe na takwa, heshima yetu ibaki pale pale, isishuke. Ucha Mungu. Sasa basi, dalili za kuondoka duniani. Dalili ya kwanza, mtu ambaye anataka kufa. Allahu akbar, napata huzuni kweli kweli. Nimemtembelea Al-Illama kipenzi changu leo, shekhe langu, baba yangu anaumwa, nakaa hataki kunitizama usoni, limenipa simanzi kubwa. Dalili ya kwanza ya mtu kuondoka duniani ni kuwa na haya, na kila atakayemtembelea fanya ufanyavyo, hatokufesi machoni hata kidogo. Ukimwona mgonjwa hataki kuangalia, unaongea naye mengi, lakini hivi unaongea ndio bwana, inshallah inshallah, lakini hivi anaona nini huyu? Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasturu nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Hapa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya amali yoyote, tendo lolote la kheri, liwe dogo kama punje ya khardal, yara, ataoneshwa, itaonekana. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, mtu akifanya jambo dogo la shari, kapita tu mwanamke kapita, tukaangalia mara moja tu hivi, hiyo pia ataiona hiyo amali hiyo. Sasa mtu akitaka kufa huwa mara nyingine anaoneshwa zile amali zake, na sisi binadamu tunakosea, ni sawa? Sasa unajua tumesahau. Sometime unafanya dhambi mpaka umesahau kwamba kumbe na hii nilifanya. Ndio asema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Hii ndo sana ameyahifadhi Mwenyezi Mungu, lakini mmeyasahau. Sasa ukitaka kufa unaoneshwa saa nyingine balaa, unapata majonzi na zinakuja picha mbaya mbaya. Haya, hapa likiwa kidogo nafanya uzinifu, oh, Allahu akbar, na mke wa mtu tena, huyu binti maskini nimemtia mimba, hapa nilikuwa nafanya shirki, hapa nilikuwa nafanya dhulma, hii jeuri. Sasa vile anavyooneshwa yale matendo yake, anahisi kana kwamba na nyinyi mnayaona. Na al-ithmu ma haqa fi nafsi, Mtume anasema dhambi ni ile inaumiza kifuani na unachukia watu wasikuone nayo. Nani anapenda hapa aonwe anatongoza? Ukiwa umesimama kichemba na mwanamke, akija mwingine we inama hivi inama, tulia kidogo, Tulia, usiseme. Ngoja apite. Alafu sema mtaa wapambe nuksi, wana nuksi sana, huu mtaa sio, tuhame. Umeenda loji au gesti sana, basi lazima hapa washatu krem sasa, tubadilishe nyingine. Watafuta chaka zito ujifiche, na tabaan ikitokea ghafla umefumaniwa, unainamisha macho chini, kama nyanyua sura hiyo, hutaki kunyanyua sura, unaona aibu, unaona haya. Basi hii ndio dhambi. Sasa mara nyingi mtu akioneshwa habari kama zile uhisi kana kwamba pia na watu wanafanya nini, wanajua. Kwa unakuta mgonjwa anainama chini, hakutizami, na mengi tu, na mengi. Lakini saa nyingine anaonyeshwa kheri, unamkuta mgonjwa mwenye kutabasamu, saa nyingine huzuni. Lakini elimu ya roho hasa anajua Mwenyezi Mungu, na haijawa kipimo moja kwa moja kwamba sasa mwenye haya kaona mabaya, na hata kama kaoneshwa mabaya, kwa sababu khairan yara sharran yara, lakini toba pia ashafanya, pia tafutwa inshallah, tasamewa. Kuoneshwa tu ulikosa, ulikosa. Na safari ile ni ya hatari, safari ya kutoka roho. Allah asema wal malaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, na malaika watakuwa wanapiga wale watu wanaokufa ngumi usoni mwao na migongoni. So unajua ngumi, Sheikh, mtu wa kawaida tu akutandike ngumi ya maana, mtu mwenye stamina unachanganikiwa. Hata mtoto mdogo akikutandika ngumi ya sawasawa unaweza ukakaa chini. Sasa niambieni malaika walivyokuwa na nguvu, alafu wanawaambia watu ule muda wa kutokwa na roho. Hii yote ni roho inatoka hii. Ishara hizi mbaya. Akhriju anfusakum, leteni wenye roho zenu, toeni wenye mtukabidhi. Hata tuhangaiki kutoa, toa mwenyewe. Puf! Unakuta unafumuliwa. Unajua kuna mtu anakufa siku mbili, mwingine wiki anakoroma, ashakufa, baadaye anaamka. Kufa kuna uhaul, kuna vituko vikubwa. Allahumma hawwin alaina sakaratil maut, Allahumma hawwin alaina sakaratil maut, Allahumma hawwin alaina sakaratil maut. Mwenyezi Mungu atukhafifishie mauti. Mauti ni jambo zito sana. Kwa hiyo dalili ya kwanza unamkuta mtu kupata haya, lakini dalili ya pili ni mgonjwa kuumwa sana alafu akapona kwa ghafla. Mtu alikuwa hata kula hawezi, kukaa hawezi, hawezi sema, lakini ghafla kachangamka. Bwana vipi? Bwana ulikuwa unaumwa, alhamdulillah, ndio hali bwana. Bwana hata tuamini. Bwana. Hakuna homa inaondoka hivyo, isipokuwa kwa nini watu huwa mara nyingi wakitaka kufa huumwa? Tunasema kifo si lazima uumwe, na kuumwa sana si kufa, lakini sawadu adham, lile kundi kubwa, tena naweza sema 99% watu wengi wanaokufa huwa huumwa sana. Sawa, eh? Huwa wanaumwa sana, tena maradhi ya kutisha, figo, tumbo limejaa, usiku hamkulala mpaka mmemwekea kioo. Ile siku mkisema haujambo, jana akakaa vizuri, akawa anashukuru, akawa anasema Mungu mkubwa, tayari kanyamaza. Saratani, maradhi ya kensa. Hata mgonjwa wa ukimwi kakonda, mnasema huyu basi. Mkija kitandani, ile shuka mnaona miguu tu na kichwa, hapa pamenyoka kwa vile alivyokonda. Naam. Alafu baadaye mara mnamuona kasimama. Ah, hatari bwana, hatari.
Mpaka mnasema kweli kuumwa si kufa. Sasa sababu ya kuumwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpenzi na ni mkarimu na hataki kututia motoni sisi. Kwa hiyo sasa maradhi huwa yanapandisha daraja mtu na yanadiliti yale madhambi. Msipende kusema mtu mbaya hafi mapema, Mungu anamkataa bwana. Hapana, ile kuumwa ni rehma. Asopendwa na Mwenyezi Mungu mara nyingi hata kuumwa haumwi. Angalia Firauni miaka 40, yule Firauni wa Musa miaka 40, mafua kama haya mnaonisikia hakuwaipo kuugua, mzima mzima. Na kuna watu wengine anahangaika na wanawake, hapati UTI wala kaswende wala ukimwi, na hatumii kinga yoyote. Mungu tukamkataa. Lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu hatosalimika irdhihi wa waladihi wa nafsihi wa malin. Muislamu hatosalimika heshima, mtoto, yani vyote vyote lazima ataguswa, hata mpaka akikutana na Mwenyezi Mungu, wa ma alaihi minal khataya, hana hata kosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anatufuta kwa mitihani, kwa mapungufu na shida, hata shaukatan yushakuha. Saa nyingine hata hujaumwa, Mwenyezi Mungu anakusakizia jiwe, unalifumua vizuri mpaka ukucha unakutoka, na wewe unaanza kutukana shenzi. Aisi shenzi, basi ungejua pale pale ungeleta istighfar ya astaghfirullah, astaghfirullah. Vinauma, lakini uchungu, astaghfirullah, ya Allah ya Rabbi. Lakini kwa sababu hatujui, una mikosi gani? Sio mikosi. Fa habba Allahu abdan fabtalahu. Ndio bora wa imani. Imani ni taa, kitu kidogo tu ukidharau. Wala tahqiranna min almarufi shay'a, katika kheri la tahkir, usidharau. Ukijigonga kama vile umejibana na mlango, wasema astaghfirullah, Yesu, maumivu haya usiniingize kwenye moto wala kwenye adhabu wala kwenye kadha. Pale leta istighfar. Na Mwenyezi Mungu ule mtihani kauleta alimradi ya kusafisha. So shetani amekufitinisha sana tokea ujana wako, wewe mwenyewe unajua bakora yako imeshatembea na wanawake 200 300 tayari. Sasa huwa mgonjwa uletewa homa, mnamkuta mzee kapata stroke, na wala wazee wasijione ni ujanja. Kashikwa na homa siku mbili kafa, sijapata tabu tabu sana. Hapana. Na usione wale wameonewa, mtu analala kitandani mwaka mpaka kaoza. Mtizame 18 sana Nabii Allah Ayub miaka 18 kitandani. Mtizame Sayyidina Muhammad siku 13 aliumwa, tena kuumwa kwake mpaka akisimama anazimia, anaenda mpaka chini. Nabii wa Allah kuna daraja anaongezwa zifike, anafika sehemu anazimia, alafu sasa akapona ghafla. Sasa zile dhambi zikiisha na ile daraja ikiongezwa, ikifika pale Allah anataka sasa akuchukue. Unajua Allah hataki watu waende motoni. Siku moja malaika walisema, Mwenyezi Mungu, hawa binadamu wanakuasi, si wachome tu wote hawa. Akasema, ya reti mngewaomba nyinyi singethubutu kusema hivi. Mwenyezi Mungu ni Arrahmani tena Arrahim, ana huruma kuliko wazazi wetu mara 70. Sasa anatupa, tumemuudhi, lakini hataki kutuchoma na hataki kushindwa kabisa na kiumbe wake dhaifu Ibilisi. Angalia, mtu mmoja alisema, ana muziniyun, ana zaniun, ana mushribun wa ana mukhtiun, ana khati, mimi mtenda madhambi, zani, mzinifu kweli kweli, mushribun, mlevi, Alivyotangaza sifa zake tatu, Mwenyezi Mungu naye akatangaza zake tatu: ana kafiun, ana satirun, ana ghafirun. Mimi msamehevu, mimi nastiri, mimi ni mwenye kukutosha. Thalatha bi thalatha, thalathatu bi thalatha, bi thalathati. We mzinifu, mimi nitakustiri. We mkosa, mimi msamehevu. Mimi kadha, mimi ni mwenye kustiri. Sifa tatu za kiumbe abadan haziwezi kumshinda sifa za Muumba. Sasa zile daraja zikikamilika, ndio ile homa inaondoshwa ya ghafla. Sasa basi, huyo tayari tushamalizana, aharibu tena, anatuma malakul mauti faqbidh ruhuhu, kachukue sasa roho yake. Sasa kile kibarua kishatengenezwa, ndio unamkuta mtu anaanza kusimama, kumbe muda wenyewe ushaisha tayari. Yalijitokeza kwa mtume hayo. Kwa hiyo ukimuona mgonjwa wako kaugua afu kapona ghafla, tena maradhi yalikuwa makubwa, anakula huyo, anakula tu vya mwisho mwisho, lakini huyo wakati umekwisha. Hii ni dalili nambari 2. Lakini dalili sasa, unaona sasa, maana yake ukishaona mambo kama haya usibweteke, ndio itakiwa umkumbushe kuleta kilima cha la ilaha illa. Anasema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni la ilaha illa Allah, wasomeni Yasini, muandae mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipougua watu walikuwa msikitini kama siku 10, 11 akaonekana nafuu, watu wakafurahi, wakaanza kwenda masokoni. Hata Sayyidina Bakari akaenda kwa mkewe mwingine nje ya Madina na akamwambia binti yake Saida Aisha, mume wao namuona ni mzima, kwa heri inshallah. Anaondoka, kumbe ni kupona kwa kuondoka. Huku nyuma mtume kafa. Ndio maana alikufa, masahaba wengi walikuwa wametawanyika. Dalili ya tatu ya mtu kuondoka ulimwenguni, binadamu anafua joto mwilini, na sehemu inayoweka joto jingi hapa felebeti, hapa kwa pani hapa. Na ndio maana mtu akiwa mgonjwa kile kipimo huwekwa hapa, hawekewi huku wala huku, huwekewa kwa pani hapa. Kiwango cha joto kimepanda au kimeshuka. Na sana sana kama si hapa basi atafungwa hapa kama ni pressure, lakini kile cha sindano atambia kishikilie. Sasa mtu akishaanza kufa, unajua roho mwilini haikai sehemu moja, sometime kuja miguuni, sometime tumboni, sometime kichwani, sometime kadha. Sasa sehemu ambayo inaanza kupoa mwanzo, watu wengi hukimbilia miguu. Miguu ni sehemu ya mwisho kabisa. Ukimwona mgonjwa humwelewelewi, kamshike kwapa. Ukiona hapa pameshapoa, pengine na sanda andaa kabisa, lakini usiwaoneshe watu kuwa surprise. Andaa mambo kisaikolojia. Taka utoke safari, inshallah nitaenda baada ya siku mbili tatu nitaenda, lakini we kama mtu mzima ushajua. Na hata ukishukiwa mtu kafa, basi kwanza kamtizame sehemu hii hapa, kuna joto. Kama kuna kiwango cha joto, huyu atakuwa amezirai tu, lakini kama hakuna, hii ni katika dalili mbaya. Kwa ukimwona mgonjwa hapa pamepoa sana, basi anza kumtamkisha kilima cha la ilaha illallah na msamaha na nini na kadhalika. Na haya ni matokeo, lakini mwisho wa jambo ndo Allah anajua. Kuna watu wengine wanazimia mpaka siku tatu afu wanaamka. Usije ukawa umeshikwa homa tu ukashika hapa huna joto ukaanza kulia. Ishakata moto tayari. Watu wana hofu na kufa. Hii dalili ya ngapi? Ya tatu.
Ya nne. Ya nne sio au ya tatu? Haya, dalili ya nne hapa utosini hapa panaitwa yafukh hapa. Basi pia mtoto ndo utosi wake unakuwa mlaini, lakini pia mtu anayetaka kufa utosi huwa majimaji unakuwa mlaini sana, unakuwa mlaini tu. Akiwa mbaya roho yake saa nyingine tula utosini, akiwa mwema inatokea mdomoni, mara nyingine vidole vya mwisho miguuni. Basi mtu akiwa mgonjwa mshiki kichwa kile, ukiona he, na mara nyingine utosi unabonyea kabisa ndani, mara nyingine panadunda. Ukimwona mtu kichwa chake kimekuwa laini, hii ni safari, huyu anatuacha. Lakini uwe na hekima na busara, usianze kuuliza watu, usianze kuwaliza watu. Hii ni katika dalili ya mtu kuiacha dunia na kurudi kwao. Binadamu akifa anatoka, hatoki, anarudi. Pale Allah asema ya ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i, sio akhruji, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Kwa sababu sisi tulitoka huko na huko sisi tunarudi tu. Kwa hiyo dalili nyingine nambari 4 ya mtu kufa ni utosi wake kuwa mlaini. Dalili nambari 5 ya mtu ambaye anataka kufa, basi afanyi mambo nusunusu. Kila jambo lake anakuwa na msimamo nalo, anataka kulitimiza. Na wanasema pia anaweza akaa na tabia fulani fulani hivi za ajabu ajabu. Saa nyingine anaweza akawa mkali kidogo wa jambo au akashikilia jambo. Anapenda kutimiza mambo yake, hataki kuyafanya nusu nusu kabisa. Basi kama kuna kitabu anakiandika, basi utakuta ndo kawa serious nacho mpaka kikamilike. Au kama kuna jambo ataka kuhusia, atachachamaa huyo mtoto wake aitwe mpaka wewe unaitwa. Lakini unakuta mtoto yuko nje ya nchi, mimi namtaka aje. Sasa wewe unaumwa mambo ya kumtaka mtoto, hebu acha kuatisha watu. Watu wanasemaga hivyo, aje bwana, na asipokuja shauri yake, nataka nimwambie namtaka. Anakuwa na msimamo, lazima jambo alitimize, lazima ule wasia wake autoe pale ambapo pamempasa. Mtu anayekufa hataki kitu nusu. Inawezekana ana jengo lake ghafla akahangaika tena. Saa nyingine hii inaweza ikachukua mwezi. Unakuta mtu mwenye dalili lazima mjifahamu. Unakuta siku zote ana kibanda chake, na wengi inatokea alikuwa anajenga kwa uvivu, pesa anatumia huku. Hivi sasa kuna mwezi mmoja miezi miwili mbele afe, anaanza kukopa huku, anahangaika huku mpaka ile nyumba anaijenga. Alafu ikishaisha tu ashapata pa kuwawekea watoto wake, mnakuta huyo anaondoka. Mnasema jamani, kama aliona atakufa maskini, hata hajakaa kajenga. Hizo ni katika dalili za kufanya nini jamanini? Za kuondoka. Mtu anayeondoka, miongoni mwa ishara, haachi viporo, anafanya mambo kwa bidii ya hali ya juu. Lazima kuna jambo atakuwa nalo bize. Utakuta kama ni mtu wa kusoma soma, utakuta zile detail siku zote halali mpaka asome Suratu Bakara, Suratu Mulku, lakini jana kaisoma kwa sauti Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli. Sawa eh? Utakuta ukifuatilia historia hata wale watu wa dhikri, utakuta huyu kajiandaa bwana, siku zote anafanya dhikri nyumbani, leo kafanya khalwa msikitini, alikuwa ananguruma kama simba, subhanallah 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 subhanallah, mpaka kafa mcha Mungu wa watu. Hii ni dalili namba 5 ya mtu anayeondoka. Sallu ala nabii. Usiache kufanya mambo yako kwa bidii ukasema pengine naondoka. Hili ni dalili nambari 5 ya mtu kuelekea akhera. Na msiwe na wasiwasi hizi dalili ninavyokutajieni, maana nitataja zenye kutisha zaidi. Msiwe na wasiwasi. Unajua kwa nini msiwe na wasiwasi? Hii safari ipo, isipokuwa hizi dalili zishikeni, ule wakati wenu ukifika mtapata kujiandaa vizuri, kwa sababu unajua ile akili ya kufa kufa. Ibilisi akishakuona una wiki moja utakufa, anazidisha kukupeleka kwenye kasi ya maasi, kwa sababu ikiwa yule bundi tumesema anaziona zile ishara, na hata we ungekaa chini ungejua tu kwamba mimi naondoka kwa hizi dalili 7 hizi, mimi naondoka. Ingekuwa ukianza, kuna mwanamke siku nyingi umemtongoza anakuzungusha, leo anakutafuta mwenyewe, unasema hapana, shetani ameenda kuingia kwenye nafsi yake, wanibadanishe gesti nikafie huko, siendi. Siku zote nimemkosa, leo kulikoni? Hii pia utaanza kukumbuka dalili hizi, dalili hizi na dalili. Hii ni hatari hii. Hii ni dalili ya ngapi? Ya 6. Dalili ya 7. Dalili ya 7 ya mtu kutaka kufa ni kujiwa na mawazo sana au kuota watu waliokufa, hasa ndugu zake. Inaanza ishara mara kuota kiama, baadaye mtu hujiwa na wazazi wake, dada zake waliokufa, na ndoto zinarudia kila saa. Alafu wana ishara ya kukukaribisha, njoo bwana, tembelee bwana. Kwa sababu ni kawaida huwa tukilala usiku roho zetu zinatoka katika nafsi zinaenda kukutana na roho za ndugu zetu waliokufa. Kwa hiyo kama unakuja siku mbili, wanakuona na wanakukaribisha. Sasa unajikuta tu umeumwa kweli kweli, na baada ya kuumwa unaweza ukaota sehemu nzuri, bustani nzuri. Hiyo ni dalili ya safari. Arruya min Allah. Mtume anasema ndoto huwa zinatoka kwa Mungu. Sawa? Ndoto ndo wahai uliobakia. Kwa hiyo unakuta jana kanjia marehemu mama, juzi kanjia nanilii. Kwani nyinyi hamuelewi wazee? Hata mamangu mimi saa nyingine anapatapata ndoto kabisa, mpaka leo karama hiyo kwake inaendelea. Hata kusikia hizi ndoto mangu nilizozisikia hizi, sijui tutasikia nini, na jana zimenirudia. Sasa sojua we nawe ndoto tu. Wallahi si ndoto. Siku mbili tatu unasikia mtu katika familia kafa. Ambia si nilikwambia. Tumesafiri, tumebeba sijui nini, tunasafiri, tunaimba zile nyimbo la ilaha illallah, sijui nini, sijui nitasikia nini. Mwenyewe kashakuwa na imani hiyo. Au watu kukuotea. Kwa hiyo pia na hii inaweza ikachukua distance ya wiki mpaka mwezi, ukaona watu waliokufa wanakupokea.
Sasa hichi kipindi hichi usizione ndoto tu. Ndoto mwambiwe nini nyie? Nabii Yusuf kaota ndoto, na ndoto ilibeba ujumbe wa maisha yake. Firauni kaota ndoto, umebeba ujumbe wa maisha yake. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kaota ndoto, imebeba ujumbe wa maisha yake. Kwa hiyo ndoto ni maisha, maono ya roho yapo. Na kwa kawaida nikwambie, ukiota ndoto yoyote, umelala ukaota Kigamboni, ni kweli roho yako imeenda Kigamboni usiku ule. Sasa ikirudi inao zile hisia za Kigamboni, ndo unakuta kwa mawazo. Wewe si unaonaga unaota ndoto, sijui hata umeenda wapi, uelewi, hujai kufika sehemu hiyo. Imefika kweli roho yako sehemu hizo. Kama sehemu za kutisha, imekutana na majini kweli. Na saa nyingine inakwenda mpaka mbinguni kule, unaota kweli kule. Mambo kama hayo. Na roho ni kawaida zinasafiri kwa kasi kuliko umeme. Roho zinasafiri sana. Tizame Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda safari ya Isra, njiani akamkuta Nabii Allahi Musa juu ya kaburi lake anasali, kampa salamu, akaachana naye. Alipofika msikiti wa Baitul Muqaddasi, kulivyoadhiniwa, kamkuta tena pale Nabii Musa anasali. Umeona mambo hayo? Wakasalimiana, akaenda zake mbinguni. Alipofika mbingu ya sita, kakutana tena na Nabii Musa analia. Yaani safari moja kakutana naye mara ngapi? Mara tatu. Roho ina spidi, roho inakwenda, roho inapasua popote pale. Kwa hiyo roho itakwenda barzakhi, itakutana na watu waliokufa na wao watakuja. Ndio maana malaika wakisema akhruju anfusakum, toeni roho zenu wenyewe, tupeni. Na zile roho ndo zinaadhibiwa sasa, zinatandikwa. Kwa hiyo pia mgonjwa, mara nyingine tumeona wazee wetu, anakuta mimi marehemu mume wangu kanifuata bwana. Na saa nyingine mtu ambia tuondoke bwana. Saa nyingine mtu anasema mimi bwana siku zangu zimeisha. Na hiyo nasema msiseme hivyo. Hapana bwana. Au unamkuta muda wote kama anavyokuoneni usiku, anaona watu waliokufa hivi hivi, anaongea nao mambo mengi mengi mengi. Basi unamkuta muda wote analia tu. Pia mgonjwa kulia sana, kuna mambo amefungwa, kuna mambo mengine hawawezi kuhadithia, mazuri au mabaya, wanafungwa. Atamani aseme lakini hapati sababu ili asituhuzunishe. Lakini utamkuta akimtizama mtoto wake anainama chini analia kwamba hapana, mimi naondoka na sibaki. Na ni kweli anaondoka. Anaondoka na habaki kabisa. Na ukimwona mgonjwa analia na kufa, huyo hafi. Huyo mwoga tu. Anayekufa hasemi. Mtu kang'olewa jino tu, nakufa. Kuna rafiki yetu mmoja hapa mitaa ya hapa, ni kijana wa Kenya, lakini alikuwa anaishi hapa, ana kibanda chake cha CD, akapigwa kisu hapa usiku na wezi, kaumia vibaya sana, ni damu nyingi ilimtoka. Sasa kile kisu kimemtia wasiwasi, basi kila saa nipelekeni kwa Sheikh Uthmani. Akiletwa ananiuliza jambo, Sheikh, niambie ukweli, nakufa au sifi? Yaani hilo tu, niambie, usinifiche Sheikh, nitakufa kweli? Sasa mimi najuaje? Naambia anayekufa asemi na wala hatii wasiwasi, lakini anayekufa hizo ripoti zipo. Hii ni dalili Nambari 7 ya mtu ambaye anaelekea wapi? Anaelekea akhera. Tumesema dalili ya kwanza nini? Okay, tusiongeze mkawa mnasahau. Ya kwanza ha? Mguni, bundi, na bundi tumechomekea. Hii pia nayo ni dalili. Basi tutaifanya ya 8 sasa. Hiyo tulisema haya bundi. Ya pili, japo hii haijaelezwa. Ya pili ha? Ya pili kuwa na haya, lakini ya tatu kupungua joto la kwapa, ya nne utosi kulainika, alafu ya tano kufanya mambo yake ayatimize, ya sita kula. Hii ya sita. Ya saba haya. Ya nane, mgonjwa akiumwa akikosa chafya na ikamjia kwikwi, mara nyingi mgonjwa mwenye kwikwi arudi nyuma, anakufa. Chafya ni alama ya uzima. Ukimwona mgonjwa anapiga chafya, na wengine huwatia zile dawa za chafya, akipiga chafya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hata viumbe wengi, hata Sayyidina Adam alayhi salam alipotiwa roho chafya. Kwikwi inaruhusiwa kwa mtoto tu kwa ajili ya kutanua mapafu, na mtoto ile kwikwi kwa sababu bado hana nguvu, lakini bado mtambo wake wa kumkuza upo hai. Lakini binadamu zile mashine zimekufa, kama mashine ya ini au bandama au figo, utamkuta vitu hivi vikiwa vimekufa, kwa sababu hii ndo fil maida, hii ndo injini. Unajua injini kubwa ya binadamu si kichwa peke yake, tumboni ndo kuna connection ya kila kitu. Ndio maana ukiumwa jicho, dawa kwanza iende wapi? Tumboni. Pale ndo kuna mishipa ya kila kitu. Ukiumwa na kichwa upigwi sindano ya kichwa, dawa inaenda wapi? Hata mguu tu dawa inaenda wapi? Hapa ndo mashine kubwa sana. Sasa mashine hii ndio maana msitumie vitu vikali, ni hatari. Msikate maini. Kwa binadamu akianza kufa vitu muhimu, mwili una weak, alioverwork, alifanyisha kazi kwa bidii. Unajua figo inachuja, lakini usisababishe inachuja vitu vikali mpaka inafeli. Inachukua vitu vya moto sana. Ini linachukua vitu vikali sana mpaka linabadilika rangi, masigareti hayo, moyo, vitu kama hivi vikianza kushindwa. Kwa mfano, kuna hatari kubwa, binadamu hanywi maji, moyo unafanya kazi kwa mazingira magumu, alafu akinywa maji anakunywa maji baridi ule mpaka unaganda kwa yale maji. Hii ni hatari kubwa sana ya afya hii, hatari kweli kweli, lakini ndio watu hawajui. Chumvi cho chakula chumvi kweli kweli, hiyo figo ina kazi. Mgonjwa wa figo ukimpa chumvi kidogo tu hivi, kesho tumbo lote limejaa. Ina madini makali chumvi, sio kiasi hicho. Sasa mashine ya ini au zile mashine kubwa kubwa zikifa, ndo binadamu hawezi tena. Sasa unakuta ile headache, ule moyo ukipiga unashindwa kusukuma, kwa hiyo vitu vinaenda zigzaga, unaona kwikwi. Kishaona hivi, hiyo ni roho itaka kuchomoka iondoke. Na utakuta wagonjwa wengi dakika za mwisho kwikwi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo pia kwikwi ni alama mbaya. Hata we hivi ukiwa unatembea ikianza kukujia kwikwi, si kitu cha kuja mara kwa mara, kaa chini jiulize. Ndio maana unakuta saa nyingine, mbona nina kwikwi? Watu waambia shekhe, we kapige chembe ya moyo.
Utakuwa una chembe we hii kwikwi, na unachimbwa hapa chini ya moyo, wanapunguza mafuta na poison zilizokuwepo, kwamba moyo wako unafanya kazi katika mazingira magumu, unashindwa, shoti zinapigana. Kwa hiyo mgonjwa yupo kitandani, hawezi tena kufanya jambo, unamkuta mgonjwa anaanza kuwa na kwikwi. Kwa hiyo pia dalili ya tisa sijui ya mtu kwamba atafariki ni mgonjwa wake kushika maradhi ya kwikwi. Lakini mgonjwa akipiga chafya, mtakiwa mseme alhamdulillah, na chafya ni uhai, na uhai ndio unaoleta matendo mazuri. Ndio ile hadithi, inna Allaha yuhibbu al-utas wa yakrahu at-tathaub, Mwenyezi Mungu anapenda watu wanaopiga chafya na anachukia watu wanaokula miayo. Miayo yote ni sehemu ya kuwik. Miayo ibilisi hujaza hewa katika tumbo lako, ndio maana unakuta miayo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote hakupiga miayo. Utakuta hata wale wagonjwa waliochoka sana kidogo aumwa, yuko wiki, miayo kila saa. Ni shetani anamchezea mwili wake, shetani kaeka ni karakana. Kwa hiyo pia ukimwona mgonjwa amekuwa na hali hii, hii ni sehemu ya dalili mbaya kabisa. Dalili nyingine ya kufa, dalili nyingine ya kufa ni mtu kupenda kutoa wasia wa mara kwa mara na huwa harudii. Hupenda kuwaasa watu na mara nyingi unamkuta harudii, na inaingia na zile tabia tabia zile. Anaweza akawa mtu wa mwenye kuwa serious muda wote, au hupenda kukaa peke yake na kutafakari kwa muda mrefu kabisa. Miongoni mwa tabia zake hizi, hata kama watu wamekuja kumuona hivi, lazima ataomba faragha kidogo, naombeni nikapumzike. Si kwamba yuko tight, hapendi kukaa tena na watu. Anafikiria safari yake, anafikiria nimeharibu wapi, anafikiria kipi kitamsaidia. Basi unamkuta kidogo tu, bwana kaja Sheikh Othman anaweza akakuona, mwambia niacheni nipumzike. Hapendi tena kuona watu, anapenda upweke, ashachukua umbile la usiriazi wa roho. Kwa hiyo unamkuta anapenda mambo yale ya pekee. Mnaweza mkawa mmekaa naye hapa, huyo utafikiri kaenda kujisaidia, na akifika kule, mbona haje, hebu kamuiteni, bwana vipi jamaa, haya basi nakuja. Kaenda kukaa tu ndani, hasa sehemu za giza. Mauti ni jambo zito sana, ni jambo gumu sana. Lakini pamoja na yote, pia inawezekana umauti ukakujia ghafla, ukalala tu na usiamke. Lakini Mwenyezi Mungu anavyotupenda, hizi dalili unakuta zinathubuti kwa mtu, zinatokea dalili kama hizi na mtu anapata kujiandaa. Sasa isiwe Muislamu hata dalili hizi huzijui kweli. Mara ngapi wewe kabla ya kukaa darasa kama hii umeona watu wanaotaka kufa huwa na haya? Ni wengi sana. Mara ngapi umeona watu anataka kufa anapona ghafla? Ni wengi sana watu wa sampuli kama hii, wengi wengi, hadith wala haraj. Mara ngapi unamwona mtu anaumwa miguu baridi, alafu muda mchache unakuta anaondoka huyu mtu. Ni wengi. Poteza kiwango cha joto. Mara ngapi mtu anamshika mtu miguuni, hey, miguu yake imepoa. Basi dokta ukimwona kwamba hamna tena, hamna, anakufa, anakufa. Karne hii si ya kutokujua kwamba kumbe huyu ndo anakufa. Si sababu ya maradhi mtu alioyapata kwamba sasa huyu anakufa.
Ni hizi dalili tu. Mtu mwingine anaweza akawa na maradhi ya hatari. Mimi nimekutana na mtu mmoja, inaelezwa alikuwa ni askari wa zamani, mwanajeshi, alipigana vita. Nilimwona Ilala kule, hiki chote cha chini hana, pigwa bomu chote kimekatika, lakini mpaka leo ana kibaskeli chake anatembea. Si maradhi makubwa hayo, katika kiuno kabisa. Nimemuona kwa macho, lakini mzima. Lakini nilimuona kijana mmoja wa Kiarabu miaka mingi sana, sijui kapata ajali ya kitu gani, nafikiri pikipiki, kichwa kimepasuka chote. Wallahi ana plasta karibia 5-6 kichwani, anatembea na bakora Mwarabu. Basi unaona kabisa vile anavyotembea kuna tingishika tingishika hivi, watu tunasisimka. Anatembea, anachukua mazoezi, anapita, sema we, pata ajali gani? Lakini bado mzima. Kuna dada alivamiwa na wezi, wakamchoma kisu, wakamtupa porini, utumbo wote umetoka, wote umetoka nje, ukawa umening'inia kwenye majani, lakini bado anapumua, katulia tu pale pale. Wasamaria wema wanakuja kumuona, wanauchukua ule utumbo, wanautoa miba, wanaurudisha tumboni, wakampeleka hospitalini, mpaka leo mzima. Tizama, tizama, kufa ni ahadi tu, ikishakaribia ndo hizi idraki dalili. Kwa hiyo msije mkamuona mtu tu anaumwa na maradhi, hizi katika hizo dalili lazima uondoke. Kuondoka nkuthibiti hizi dalili, na si lazima mtu aumwe sana. Kuna shekhe mmoja maarufu nilimsikia kisa chake, sitaki kumtaja tu. Anasema babu yake aliugua akafa Kenya. Alivyokufa watoto wake wakaja yule mzee. Huyu shekhe akaambiwa akamsomee babu yako Yasini, akamsomea Yasini wal Qur'anil Hakim. Watu wakashona sanda, ilikuwa wamzike siku ile ile. Wakasema jamani, tumsubiri mtoto wake kaomba, yuko nje, binti yake. Wakamlaza. Kesho akamtia kwenye sanda, ndio aenda kuzikwa. Sasa ile sanda ile wanafunga funga, yule mfungaji akamtoboa na sindano, mzee kakurupuka. Yala, mnanchoma be, hey, maiti huyo. Watu wakakimbia, wakakimbia. Kisha baada ya hapo kawa mzima, kaishi. Watoto wake hawa wawili waliokuja kumzika wakafa wao, akawazika yeye, na kaishi sana. Anasema lakini ilikuwa kama bakora kwake tokea siku hiyo. Akiingia asubuhi msikitini atoki mpaka saa 2 usiku. Inatokea vitu kama hivi, watu wanajua huyu anaondoka, lakini hajaondoka. Ona kama wakati wa adhana, sio? Haya, akitokea muadhini tu basi aje aadhini. Kwa hiyo walillahi alhamdu ikhwa, inshallah Sheikh ashatokea, pate adhana kwanza. Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar inawaarifu Waislamu wote wa Zanzibar kuwa leo Jumapili tarehe 17 mwezi wa 5 2026, mwezi wa Dhulhijja umeandama. Hivyo kesho siku ya Jumatatu tarehe 18 ni sawa na mwezi mosi Dhulhijja. Tulishawahi kuzungumza tukasema kipindi hichi ni kipindi cha utukufu. Huu mwezi wa Dhulhijja huu, inshallah kesho tujitahidini tufunge.
Tufanyeni nyiradi, tuombeni kwa uchungu mkubwa. Tukiyafanya hayo, wallahi mtaona jaza yake ya kheri. Tutafungua mambo mengi sana, tutabarikiwa. Anaweza kufunga fabiha wa neema, lakini tudumuni na kheri na kuomba dua kubwa kubwa. Hichi kipindi cha masiku 10 haya, insha Allahu taala, unaweza ukaona maajabu katika maisha yako. Tuombeni dua, tena dua zile kubwa kubwa. Kipindi cha Dhulhijja, hakikisha kila siku unamsalia Mtume si chini ya mara 1000, kuanzia usiku wake na mchana wake. Inshallah mimi naanza leo, maana leo mpaka saa hizi ndio Jumatatu tena. Lakini pia nawekania haya masiku yote ya Dhulhijja, nawekania iliyokuwa madhubuti kabisa kusimama usiku masiku yote haya. Ni masiku matukufu mno, ni masiku ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra zake afungue kheri na baraka na fanaka. Lakini pia masiku haya usikose kuchinja pia mnyama. Lakini pia masiku haya usikose kuwatendea wema ndugu, tembelea wagonjwa. Lakini masiku haya ni masiku ya kufanya da'wa sana, ulingano, hasa kuzungumza ukubwa wake Allah. Lakini tusameane, tuondoshiane mafundo. Lakini pia kupitia masiku matukufu kama haya tulishane, mwenye nacho awalishe wasichokuwa nacho. Lakini masiku haya wamsah ala rasi yatim, tafute yatima panguse kwa mapenzi zile nywele zake, mkisi. Lakini katika masiku haya waslih baina mutakhasimatayn, wanaogombana wawili wapatanishe, fanya sulhu, asulhu khair. Lakini katika masiku haya at'imu jai'an, mlishe kila anayehitaji kula, mwenye njaa. Lakini katika masiku haya akrim dhaifan, mkirimu mgeni. Lakini katika masiku haya aghith malhufan, mpe amani mwenye kuomba amani, mkinge anayetaka uongofu na kukingwa kwako. Lakini katika masiku haya akrim jaraka, mkirimu jirani yako, mtendee wema, mkumbuke. Lakini katika masiku haya tuwaombee dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Hata kama wazazi wako wako hai, bibi zako, watu katika familia, walijamii almuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati walladhina sabaquna bilimani, na waliotangulia wote ni muhimu. Katika masiku haya omba dua ya mashekhe wote, omba dua ya mahadhiri wote, ya duati wote, ya waandishi wa vitabu vya dini wote, hata kama hujawahi kukutana nao watilie dua. Lakini katika masiku haya ombea umma mzima hidaya. Allahumma hadil qaum, Mwenyezi Mungu awaongoze watu wote wasiokuwa Waislamu wawe Waislamu. Lakini katika masiku haya tutoe sadaka kwa wingi sana, tutembelee wagonjwa katika haya masiku haya, tuzidishe ukweli na uaminifu na uchamungu, lakini tuwe rahimu ndani ya ndoa zetu, ndani ya mahusiano yetu. Inshallah, kusoma pameadhiniwa sasa hivi saa 2 kamili.
Nafikiri muda umefika, tukome hapa. Kama kuna mwenye swali aulize inshallah. Kesho msikiti wa Takwa tutaongeza dalili 5 tena au 10, dalili 5 au 10 za dalili za mtu kufa, au otherwise tutazidi kuchombeza masala ya Dhulhijja inshallah. Nani anasali? Kama hamna sali, niseme bifadlillah subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.